Kupata ushindi tarehe 20 siku ya Jumatano. Ndugu zangu wana Mshikamano, ninayo machache sana ya kuambia. Mimi nimekuja kuwakumbusha mwaka 2020 tulifanya uchaguzi na kata ya Mshikamano tulifanya vizuri sana. Jipigieni makofi. Tulipiga kura za kishindo tukamchagua diwani wa Chama cha Mapinduzi, lakini tukamchagua mbunge wa Chama cha Mapinduzi, lakini tukamchagua rais wa Chama cha Mapinduzi. Piga makofi sana. Lakini ndugu zangu, kwa bahati mbaya diwani wa Chama cha Mapinduzi akatangulia mbele za haki. Ndiyo sababu ya kutuweka leo hapa kwa ajili ya kuziba pengo la diwani aliyekuwepo wa Chama cha Mapinduzi. Kwa bahati nzuri, Chama cha Mapinduzi kimemchagua Njofu kuja kuwakilisha kata hii. Leo tuko hapa kuhakikisha kwamba tarehe 20 tunaenda kuchagua kama tulivyofanya 2020. Hapo vipi? Kwa kuwa sasa tuko kwenye uchaguzi mdogo, Chama cha Mapinduzi ndicho kimeshika dola. Yaani tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia tuna mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Tunaenda kuitengeneza safu iwe na njia moja. Niwaombe tusiweke kovu hapo katikati. Twende tukamweke diwani wa Chama cha Mapinduzi ili waweze kuyatekeleza yale ambayo waliahidi. Alifanya kazi nzuri sana marehemu Mwita. Lakini leo tunaenda kumchagua Njofu aende kumalizia zile kazi alizoziacha Mwita. Sasa basi, Njofu ataenda kuyafanya yale kwa sababu mbunge wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Vedastus Mathayo Manyinyi alizijua na anazijua zile changamoto zilizobaki. Kwa mfano, kata ya Mshikamano tumekuwa na miradi mingi ya maendeleo, vituo vya afya tunavyo, uongo kweli? Maji yapo, uongo kweli? Changamoto iliyopo kwenye kata ya Mshikamano ambayo ndiyo tunataka tumchague Njofu aende akaungane na mheshimiwa mbunge ni barabara. Tunahitaji mitaro ambayo sasa tukienda kuweka mitaro kwenye barabara zetu, barabara zitaweza kupitika hata mvua ikinyesha. Kwa hiyo tumpe Njofu akaungane na mbunge wetu Vedastus Mathayo Manyinyi ili kusudi tuweze kupata barabara ambazo mvua ikinyesha zinafanya nini? Zinapitika. Piga vigelegele kwa Njofu. Hapo vipi? Mimi nasema hivyo kwa sababu cheni kuanzia juu na naifahamu, nafahamu ni jinsi gani watu wanaenda kuomba maendeleo. Sasa leo ukimweka diwani wa tofauti na Chama cha Mapinduzi, kata ya Mshikamano mtaenda kuimba niagieni. Sumu haifanyi nini? Sumu haionjwi. Msiende kuonja sumu mkasema sasa niagieni. Njofu oye!
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia. Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.